Siko hapa kupata kipato kwa kupitia kufundisha watu ku create content au kufanya business online. Iko hivi, lengo ni pure kusaidiana. Ngoja nikwambie. Shilingi milioni 5 plus iPhone 17, we are talking about 9 million to 10. 9 million to 10, mtu anakuja kukupa tu. Sio kweli. Lazima there is something you have to do. Kwa hiyo iko hivi, ninavyosema hivi, nitatoa workshop, nitafanya workshop kwa ajili ya kusaidia vijana kuhusu hii career. Alafu pia baada ya workshop nitatoa changamoto ambazo ni challenge ambazo mtazipitia kuhakikisha una win shilingi milioni 5 ya Kitanzania na kupata iPhone 17 ili uanze safari yako. Kimsingi milioni 5 nimeweka kama mtaji kwa wale wafanyabiashara wadogo wadogo. iPhone 17 nimeweka kama mtaji, chanzo cha kucreate content kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa wafanya maudhui kwenye mtandao. Kwa technically mimi nalenga kwenye kusaidia ili mtu aanze hii biashara kweli kweli. Sasa iko hivi, kesho nitatangaza a bigger venue. Kesho nitatangaza tarehe, lakini pia naamini kuanzia kesho tutakuwa serious zaidi. I want to see somebody successful and I mean it. Siotei, sibahatishi. Let's do it. Ndio maana ukitaka kutafuta sasa hivi wangapi wenye ajira rasmi na wangapi wanaotafuta ajira au wangapi waliotengeneza ajira out of things that havikuwa rasmi. Bro, unaweza ukachoka, unaweza ukaamini kweli swala la ajira sio swala la kitoto. Kwa hiyo haliji kitoto. Siwezi kujielezea sana, lakini inabidi nijielezee kwa sababu tayari mimi ndo nishalitibua tena. Baba yenu, kaka yenu, rafiki yenu, nishalitibua kweli. Jana nilipost kuhusu content creators, comedian, wafanyabiashara wadogo wadogo wa mtandaoni ambao wanataka kufanya kuanza safari yao ya kufanya biashara kupitia mtandao, yani ku create content au kufanya biashara mtandaoni au kufanya ucheshi ambao ni technically ni content creating. Kuna dancers ambao wote ni content creators. Naposema content creator namaanisha digital creators wote. Sasa iko hivi, mimi mpaka natangaza jambo, yani mpaka nasema kwamba sasa nahitaji kusaidia Watanzania wenzangu, marafiki zangu, ndugu zangu, wadogo zangu, dada zangu, mama zangu, baba zangu, wazee wangu, ni kwa sababu nimeona kweli kuna wimbi wa tatizo kubwa sana kwenye engo hiyo.